Mpendwa mtazamaji wa chaneli hii New Jerusalem Hosanna Ministry, tunamtukuza Bwana Yesu siku ya leo kwa ajili yako. Ni jambo jema kumshukuru kwa sisi kuweza kuzungumza tena, kukutana tena na kufahamu na kutafuta kuijua kweli ya Mungu. Basi tumejifunza ya kwamba mafundisho ndio bora zaidi, kwa sababu maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Basi kama ilivyo kawaida yetu kila siku tunapoingia katika vipindi vyetu lazima tutamtukuza Mungu kupitia shuhuda ambazo ametutendea. Basi kwa leo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya dada yetu kutoka Singida, anaitwa Lucy, ambaye alikuwa na operation mbili, lakini Mungu akaheshimu kinywa changu kama mtumishi wake, akamfanya kujifungua salama kwa njia sahihi kama vile tulivyoomba na kutamka, na leo anamtukuza Mungu sana. Dada huyu alikuwa na operation mbili, akawa hana tumaini, na kwa sababu ujauzito ulikuwa unatoka mara kwa mara, lakini baada ya maombi Mungu alitupa neema ya kulitamka hilo ya kwamba kuna uwezekano wa kumpata mtoto tena kwa njia salama kabisa, hata kama ana operation tena mbili, lakini Mungu akasikia sauti ile na utukufu mrudie yeye kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, ya kwamba yeye ndiye aliyetenda, yeye ndiye aliyefanya, yeye ndiye aliyethibitisha hayo. Yule mwanamama akajifungua salama tena kwa njia nzuri kabisa, na mtoto mzuri kabisa amezaliwa tena kwa wepesi kabisa. Ni utukufu wa jina la Yesu Kristo. Niliwahi kupata mwaliko kwenye kanisa fulani, nikawaambia kwamba kwa Mungu ninayemwamini ana uwezo wa kumfanya mtu hata kama ni kibogoyo na ni uzeeni akampa meno tena kwa wakati mwingine, japokuwa tunaamini wazee hawawezi kupata meno, lakini Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ana uwezo wa kuyaonyesha hayo, ana uwezo wa kuyafanya hayo. Kwa maana hiyo hata sasa tunaweza kumwamini tena. Mwanamama yule akafanikiwa kupata mtoto kwa njia salama, hata kama alikuwa na operation mbili na inaonekana haiwezekani. Watu wamezoea kuongea kwamba mwanamke akishaanza na operation ndio maisha yake yote, lakini mimi naamini na Mungu ameyathibitisha ya kwamba hata kama ile ni njia tu ya shetani. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuyashikilia hayo na kuyabadilisha hayo akatengeneza, kwa kuwa ndiye aliyefanya yote. Asante sana. Siku ya leo utangulizi wa neno letu na kichwa cha neno letu anasema mpiganie Isaka wako ama mlilie Isaka wako. Kabla ya kuendelea, tumshukuru Mungu kwa ajili ya yale tuliyoanza nayo, lakini pia kwa ajili ya huku tunapoendelea, naye akatukuzwe daima. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa wingi wa fadhili zako na utukufu wa jina lako Mesia. Wewe Yesu uketie mahali pa juu, ndiye mtakatifu, ndiye unayestahili kuabudiwa, ndiye unayestahili kupewa sifa usiku na mchana. Hakuna kama wewe Bwana. Damu yako na jina lako, hakuna kama wewe Mungu uketie mahali pa juu. Asante kwa uaminifu wako na utukufu wa jina lako. Basi e Mungu, ninakuomba sauti hii inapotoka ikawa ni sauti ya utukufu wako na neno la utukufu wako. Lakini e Mungu wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa damu yako takatifu. Sauti hii inapotoka ikafanyike kuwa nguvu mpya kwa wale watakaosikia, wakapate kubadilisha mwelekeo pale walipokuwa wamefeli. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba tukiamini na kushukuru. Asante Mwokozi wetu na Baba yetu. Amen. Basi maana ya kumpigania Isaka ama kumlilia Isaka wako, tunapaswa kutambua kwamba wengi wamepoteza wakina Isaka wao. Isaka anaweza kuwa ni target ambayo Mungu alikuelekeza muda mrefu. Isaka anaweza kuwa ni lengo ulilokuwa unalisubiri muda mrefu. Isaka anaweza kuwa ni kusudio ulilokuwa umekusudiwa kulifanya na ulijua kabisa ni la kwako, ulikuwa unalisubiri muda mrefu. Isaka ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Isaka ndiyo lengo halisi ulilokuwa unalisubiri muda mrefu, ambapo hapo shetani huwa anapigana. Unasikia mtu anakuambia nilijitahidi muda mrefu, nimepoteza muda bure. Isaka amepotea. Watu wengi wamepoteza wakina Isaka wao. Haijalishi umempotezea kwenye safari uliokuwa nayo siku moja, na ile safari ikaleta jeraha kwenye maisha yako.
Ulipokutana na mtu fulani, ulipokutana na kikwazo fulani. Inaweza kuwa Isaka wako ni elimu uliyoipambania miaka yote na mpaka leo bado unaona ni changamoto kwenye maisha yako. Inaweza kuwa Isaka wako ni ajira uliokuwa unaikusudia kwenye maisha yako, lakini umeona bado haijatimilika. Inaweza kuwa Isaka wako alipotelea kwenye mahusiano, alipotelea ndani ya ndoa kabisa, alipotelea ndani ya huduma ulionayo. Isaka wako alipotelea na alipotea kulingana na ulivyofikiri juu ya watoto wako, na ukaona ya kwamba hawajaenda kama Mungu alivyokuwa amekusudia. Isaka wako alipotelea kwenye mifumo ya maisha unayoishi leo ambayo sio yale uliokuwa umekusudia. Umejikuta unaishi maisha ya tofauti kabisa. Lakini naweza kukuambia tena ya kwamba kama ulikatishwa tamaa, kama ulifeli mahali popote pale, ukaona kabisa umepoteza tumaini na Isaka alikwisha kuibiwa, una uwezo wa kurudi tena mbele za Mungu. Pengine ulimchinja Isaka, haukuambiwa umchinje. Pengine haujui Isaka alipotea kwa namna gani. Pengine unakumbuka kabisa Isaka aliibiwa na aliibiwa kwa namna gani. Pengine Isaka wako ameibiwa ndani ya kanisa ulilokuwa unaabudu, umejeruhika pale, ukaona kabisa umepoteza tumaini la kumwabudu Mungu. Sasa umepoteza tumaini, sasa umekuwa wa kukejeli makanisa, sasa umekuwa wa kukejeli manabii, mitume, wachungaji, sasa umekuwa wa kukejeli wanaume, umekuwa wa kukejeli wanawake, umekuwa wa kudhihaki, ukaona ndoa haifai tena, umekuwa wa kudhihaki baadhi ya biashara, ukaona hazifai tena. Kuna namna nyingine tena, kuna namna nyingine tena ya kurudi mbele za Mungu, na Mungu akakusaidia ukampata upya Isaka wako. Mungu ni Mungu anayeweza kurejesha meno hata kwa kibogoyo. Aliyekuwa amefikiria kwamba toka meno yalipoota mara ya kwanza yakang'oka utotoni, yakarudia mara ya pili utotoni, akaanza kwenda darasa la kwanza kama ilivyo kawaida wengi. Ndio kipimo kilichokuwa zamani ya kwamba mtoto sasa ameanza kukaribia kwenda chekechea au darasa la kwanza. Mungu huyu ana uwezo wa kuyarejesha hayo meno hata sasa ukimwamini, kwa jina la mwanao Yesu Kristo na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Damu ya Kristo haikumwagika bure, bali ilimwagika kwa ajili yako wewe unayesikiliza leo. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Tumaini lako lirudishe upya, ana uwezo wa kukusaidia upya. Asante sana. Kama aliweza kumsababisha mwanamke ambaye ana operation mbili, wengi wameweka tumaini ya kwamba mtu akikwisha kuwa na operation ndio moja kwa moja atakuwa akijifungua kwa njia ya operation. Nakwambia bado yupo Mungu mwenye tumaini anayeweza kusababisha zile operation zisiwe sababu na mtu akajifungua salama. Hata kwako kile unachokisikia bado ndani yako kilipigwa vita, haujakizaa, hakijazaliwa, leo kina uwezekano wa kuzaliwa. Ulijeruhika ndani yako, lakini leo Mungu ana uwezo wa kuiponya tena, akaiganga imani yako, ukasimama tena upya. Kumbuka ya kwamba wakati ule ambao mzee Ibrahim kwenye Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 22 alienda kumtoa Isaka, lakini kumtuma kumtoa Isaka ilikuwa ni kipimo. Ilikuwa ni kipimo, lakini kama ilikuwa ni kipimo, maana yake unajua kabisa Mungu alikuwa anataka kumpima Ibrahimu kulingana na ahadi alizomwahidi. Mungu alikuwa anataka kumpima Ibrahimu aone kipimo cha imani yake ndani yake, kwamba Mungu aliishi na Ibrahimu tangu kale, na Mungu akaishi na Ibrahimu mpaka alipooa, na Mungu akaendelea na Ibrahimu mpaka uzeeni. Lakini Mungu huwa alikuwa na tabia ya kumwahidi ya kwamba nitakupa mtoto. Isaka ni ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Isaka haji tu kwa sababu amekuja. Ukisikia Isaka ni kitu kilichosubiriwa kwa muda mrefu. Ukisikia Isaka ni kitu ulichoahidiwa na Mungu kwa muda mrefu. Ukisikia Isaka ndiyo faraja ya kweli. Ikija itafunika hata faraja nyingine zote ulizowahi kuwa nazo, kukutana nazo duniani. Ulizisubiri kwa muda mrefu. Isaka alisubiriwa kwa muda wa miaka 100. Kwa muda wa miaka 90. Tunakumbuka bibi yetu Sara na babu yetu Ibrahimu. Ibrahimu akiwa na miaka 100 na Sara akiwa na miaka 90 ndipo walipokuja kumpata Isaka. Na hata waliposikia habari hizi, mwingine alianguka kifudifudi akicheka, mwingine aliguna ndani huko jikoni mpaka malaika wakawa wanauliza, ni kitu gani unaguna? Kwani hauamini? Maana yake hakuamini, hakucheka Sara, isipokuwa aliguna. Malaika wanauliza, mbona unacheka? Lakini ukweli ni kwamba walijua ameguna, kwamba hana imani. Miaka 90. Kumbuka kwamba unakumbuka hata Ibrahimu alitaka kubatilisha ya kwamba haiwezekani. Ukisoma Wakorinto wa pili ule mlango wa kwanza 20 na 19. Utasoma kwanza 20 alafu baadaye utarudi ule mstari wa 19, utajifunza kitu pale. Anapoongelea juu ya ndio ya Mungu, anasema ahadi za Mungu ni ndio. Ikiwa ahadi za Mungu ni ndio, anaposema juu ya ndio ya Mungu, ndio ya Mungu imebeba uhakika. Mungu anapokuambia ndio ama nitakupa, anakuahidi kitu, maana yake anataka uwe na uhakika, kwa kuwa Mungu hasemi uongo. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ndio ya Mungu ikiwa imebeba uhakika, maana yake uhakika una uwezo wa kukupa amani. Maana yake niamini sasa, mimi ndio nimekuambia ndio, maana yake nimekupa uhakika, niamini, nina uwezo wa kutenda hilo. Muamini Mungu, ana uwezo wa kutenda hilo. Kuwa na uhakika na Mungu unayemwamini. Wapo wanaoamini sanamu, wanahamisha imani zao mpaka kwenye sanamu, wanaziweka kwenye sanamu na wanapokea na wana uwezo wa kukontrol akili za watu, kwa kuwa wanapohamisha imani zao kwenye sanamu na vinyago, mapepo yanatoka kuzimu, yanakuja kukaa kwenye vinyago, yanakuwa yanawatimizia kupitia imani zao zile zile na maneno yao yale yale. Leo uliokoka unanena nini? Unaamini vipi kwa Mungu aliye hai? Ni maneno gani unayanena, unayakiri kila saa? Kwa sababu kila mtu ni neno, tuliumbwa kwa neno. Chunga sana unavyokiri, unavyonena. Lakini pia ukisoma Nyakati wa Pili 6:16 unajifunza pia pale kwamba ahadi za Mungu ni funguo za maisha yako. Mungu anapokuahidi kitu, amekupa funguo za maisha yako. Mungu anapokusemesha jambo, amekupa funguo za maisha yako. Ni wewe ujeruhi yule uliyeahidiwa, ama wewe ujijeruhi mwenyewe kwa kutokuamini. Lakini pia unasoma Isaya 40:31, maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Unamgoja Mungu, amini kabisa utavikwa nguvu mpya. Utakwenda kwa miguu wala hautachoka, hautazimia, utapewa mbawa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12, anasema mwanamke yule alipewa mabawa ya yule tai mkubwa. Maana yake hakuna kuzimia, utashinda tu. Endelea kumgoja Mungu. Nini maana ya kumgoja Mungu? Maombolezo 3:25. Kumgoja Mungu si kukaa, na ndio maana wengi wanapomgoja Mungu huwa wanasumbuka na kuteseka. Wanaomngojea Mungu, Maombolezo 3:25 yanasema Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Maana yake ni kwamba katika kumngoja Mungu kuna mfululizo wa kumtafuta Mungu. Katika kumngoja Mungu kuna mfululizo kuna nguvu ipo ya kukupa kumtafuta Mungu. Kuna kitu unakisubiri, lakini lazima utakitafuta. Na ndio maana wengi wanaomngoja Mungu wanapokaribia kumuona Mungu kwenye ahadi zile, wanajikuta hangaiko limeanza ndani yao. Watahangaika zaidi ya mwanzo mpaka wakutane na mlango wa kutumia ile funguo waliopewa muda mrefu, ili waweze kufungua kile kitasa na kupita. Haijalishi utaanza na kitu gani, lakini hicho ndicho kitakuwa mlango wa kukufikisha kwenye kusudi lako. Usikatishwe tamaa, maana umepewa nguvu mpya. Unaposikia neno hili siku ya leo, umepewa nguvu mpya, umevikwa nguvu mpya, umepewa mbawa. Inuka, ruka, inuka, nenda. Haijalishi utaanza na kitu gani. Haijalishi unaiona hoteli kubwa kwenye akili zako, umeanza na mama ntilie, inuka, kimbia. Haijalishi umeona ajira kubwa kiasi gani, umeanza na umachinga, inuka, nenda. Haijalishi umeona kitu kikubwa kiasi gani, anza na kile ulicho nacho, inuka, kimbia. Umejiona ukihubiri mahali fulani fulani na makusanyiko ya watu makubwa kiasi gani, inuka, kimbia masokoni, kimbia kwenye makusanyiko, kimbia walipo watu, anza kuhubiri. Ndipo mwanzo kwako ulipo, ndipo mlango kwako ulipo. Mungu anasema hivi, mali ipatayo kwa haraka hupotea kwa haraka, bali mali ipatikanayo kidogo kidogo, hiyo mali itadumu. Kwa maana hiyo, huko kote ulipotoka na hapo unapojisikia kuanzia, anza, ndipo misingi yako ilipo. Kila unachokikusanya kidogo kidogo kitakupa nguvu kubwa, kitafika mahali pa juu. Lakini vinapokusanywa haraka, ukisubiri kuinuliwa kwa haraka tu, anguko lako linaweza kuwa rahisi sana, kwa sababu halina misingi imara.
Unaweza kufika mahali ukajipa utukufu, ukajiinua, ukajiona ya kwamba una nguvu kubwa, lakini haujui adui wamekutega kiasi gani. Anza vile ambavyo Mungu anakupa sasa. Inuka upya utakaposikia neno hili na Mungu atakusaidia. Asante sana. Tunaenda kusoma, ukienda kusoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo 13 1 mpaka 8, unajifunza wakati mzee wetu Ibrahim anamgoja Isaka kutoka kwa Mungu, aliona kabisa ni mwingi wa mali, utajiri, ana heshima kubwa, naye alikuwa hataki mali zake zipotee hivi hivi. Akaamua kumchukua mtoto wa ndugu yake ambaye ndiye Lutu aishi naye, pengine ndiye atakayekuwa mrithi wake, pengine ndiye atakayekuwa mrithi wa mali zake. Lakini unakuja kusoma kitabu kile cha Mwanzo 15:1 mpaka 6, unajifunza kitu pale. Bado walipotengana na Lutu, bado akamchukua tena mtoto wa ndugu yake anaitwa Eliezeri, wakaanza kuishi naye. Na tunakumbuka kabisa aliishi naye kwa mantiki ya kwamba anaweza kuja kuwa mrithi wake, maana uzee umeshaingia na hana mtoto. Lakini Mungu alimtokea pale, malaika wa Bwana akamwambia, Mungu ataleta mtoto kupitia yeye. Mungu ataleta uzao kupitia yeye. Akasema, Bwana, pengine huyu Eliezeri ndio atakayekuwa mrithi wangu. Akaambiwa Mungu ataleta mzao kupitia viuno vyake. Akacheka, akasema, akacheka na kudharau uzee wake. Akamwambia Mungu, kwa nini usingemfanya Ishmaeli akae mbele zako? Usingemweka mbele yako Ishmaeli? Maana yake ungemtazama tu Ishmaeli, ungemweka tu Ishmaeli mbele zako, umpende na kummilikisha vyote. Yaani Ibrahimu anajaribu kumbadilishia Mungu mawazo. Kama tulivyo wengi siku ya leo, kuna baadhi ya vitu tunaweza kumwambia Mungu kama vile Ibrahimu alivyomwambia kwamba kwa nini usingefanya, kwa nini usingefanya? Lakini Mungu anajua hata kama unapitia tabu kiasi gani, umepita kwenye dhiki kiasi gani, umedhalilika kiasi gani, bado ana uwezo wa kukufanya kama alivyoifanya ile nyota aliyoishusha, aliyokuwa anaijua kabla hujawekwa tumboni. Kwa Mungu ana nafasi nyingine tena kwenye maisha yako. Usikate tamaa. Haijalishi uliolewa na kuachwa na watu wangapi. Haijalishi ulifanya biashara imepigwa kiasi gani, umeanguka mara ngapi. Haijalishi umekatishwa tamaa kwenye huduma yako kiasi gani, umeachishwa kazi mara ngapi, umejisikia kuacha kazi mwenyewe mara ngapi, na unapoacha ndipo unapojisikia ya kwamba ni ilikuwa inanipasa. Kuna uwezekano upya wa kurudi mbele za Mungu. Shetani asikudanganye. Ahadi yako mbele za Mungu, Isaka wako huyu, lengo lako hilo, una uwezo wa kulitimiza leo, na Mungu akikusaidia kutimiza lengo alilokusudia kwenye maisha yako, na kuambia ya kwamba una uwezo wa kufurahia hata kama ni miaka 2 kuliko miaka 90 ungepewa lile jambo utembee nalo. Lingeweza kukutaabisha mpaka ukafikiria kwamba sio Mungu alikusaidia. Lakini leo rudi mbele za Mungu, anza na Mungu, alafu utaona Mungu atakapokusaidia. Utaenda na furaha na kicheko njia yote. Utauona wema wa Mungu barabara yote, na yeye atakutetea. Hautanung'unika, hautalalamika, hautajuta, kwa kuwa Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Asante sana. Utaenda kusoma ile Mwanzo 16:1 mpaka 11. Unakumbuka baada ya Mungu kumwahidi Ibrahimu kumpata mtoto kutoka kwenye uzao wake, ndipo hapo mke wake akajitokeza akamwambia, kwa nini usilale na mjakazi wetu unipatie mtoto? Lakini mwanamke yule yule aliyemwambia ya kwamba akalale na mjakazi, baada ya kubeba tu mimba mjakazi, vita vilianza, ugomvi ulianza. Sasa unajifunza kabisa ya kwamba mwanadamu akikubariki ana uwezo wa kukuletea tabu. Ni bora ukarudi mbele za Mungu akakusaidia. Unaweza kuwa ulitegemea wanadamu kwenye jambo lolote kwenye maisha yako na walikuangusha mara zote, lakini rudi mbele za Mungu, ana mtu wa kukusaidia, sio watu wa kukusaidia. Mungu ana mtu wa kukusaidia kila stage unayofika. Mungu ana mtu wa kukusaidia, sio wewe ujiteulie watu. Mwanadamu akikusaidia kwa namna ya wewe unavyotaka, atakusaidia kwa namna ambavyo hata kama atataka kukusaidia, lakini usipande zaidi ya pale ambapo yeye yupo. Na akitambua ya kwamba una uwezo wa kupanda zaidi ya pale ambapo yeye yupo, atatamani kukushusha na kukuporomosha. Atatamani kukupoteza kabisa, ili ya kwamba usibebe utukufu ambao Mungu amekupa.
Mungu. Maana Mungu anasema atakutukuza ukisikia sauti yake. Ndipo atakapokutukuza kwa mataifa. Kwa mwanadamu ukimtegemea akusaidie, siku Mungu anakuja kukutukuza, mwanadamu yule yule ana uwezo wa kuanza kupigana na wewe, atatafuta kukuangusha ili usifikie malengo. Kwa ni bora ukamsikiliza Mungu na Mungu akakusaidia. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Ibrahimu, mzee wetu huyu, alimsikiliza Mungu, lakini mke wake aliinuka, ambia lala na mjakazi. Lakini baada ya mjakazi tu kupata mimba, yule yule bibi yetu Sara aliyempa babu yetu Ibrahim ruksa ya kulala na mjakazi alianza vita. Pengine mjakazi huyu, mama wa watu, alipata ujauzito, ni zile tabia za wajawazito, pengine kisirani, kukasirika kasirika hovyo, kuchoka choka hovyo. Basi yeye moja kwa moja akaona anafanyiwa vita na amedharaulika. Vita vikaanza, akajifungua. Na baada ya kujifungua bado akawa anaona husuda vile vile. Lakini unakuja kujifunza tena. Sasa hapa utajifunza kwamba wakati Mungu amekuahidi kukupa kitu cha thamani, wakati Mungu amekuahidi kuvuka kwako, wakati Mungu amekuahidi kuendelea kwako, wakati wako wa kukutana na Mungu unapokaribia, ndipo shetani naye anafungulia vingi ili vikuchanganye, ushindwe kuona mlango ambao Mungu amekukusudia, ushindwe kuona njia ambayo Mungu amekukusudia. Lakini kuna neema tena ya pekee. Ukimwamini Mungu, ana uwezo wa kukusaidia. Mungu ana uwezo wa kukuchagulia katikati ya vile vibaya. Mungu akakuchagulia kile chema ukaenda nacho. Unapokaribia ndoa, unapokaribia biashara, unapokaribia ajira, unapokaribia chochote ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako, unatambua unaweza ukatazamishwa kuhusiana na Lutu, ukasahau uhai wako, ukasahau ukuu wa Mungu. Unaweza ukatazamishwa kuhusiana na Eliezeri, ukasahau kwamba kuna maisha Mungu amekuandalia, alikuahidi. Unaweza ukainuliwa wakina wajakazi wa kuletewa na Ishmaeli, akaja Ishmaeli, ukafikiri ndiye, kumbe Mungu alikuandalia wengi, sio moja. Tafuta wengi waliofanikiwa, na hili ndilo linalosababisha wengi kujaribu jaribu mambo, lakini sio mbaya. Maandiko yanasema jaribuni mambo yote, lakini chagueni lililo jema. Maana hiyo Mungu amekupa hiyo nguvu. Kuna uwezekano wa kuchagua lililo jema. Ni kweli kuna kujaribu, lakini kuna uwezekano wa kuchagua lililo jema. Kwa maana hiyo bado ipo nafasi upya. Rudi upya, mwambie Mungu, nimerudi nilipokosea zamani, ninaomba sasa tuende pamoja, nirehemu tena Bwana. Wakati ulifikia kuvuka, akaja Lutu. Wakati ulifikia kuvuka, akaja Eliezeri. Wakati ulifikia kuvuka, akaletwa Ishmaeli kutoka ndani yako kabisa, kwenye viuno vyako, ukafikiri ndiye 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 ndiye, lakini Mungu anakuambia yupo Isaka. Kwa sababu hata akija Ishmaeli bado kuna majuto, bado kuna majuto ndani yako. Majuto yanakujaje? Utamsikia tu Sara akilalamika kila saa, akipigana naye kila saa, hata kama Sara ndiye aliyekupeleka kule. Kwa hiyo akina Sara saa nyingine tunapaswa tuwatazame kama mshale wa saa. Kianza kugomagoma, kuna kitu kinatokea, aidha betri imeisha ama saa imeanza kuharibika. Sasa tunapaswa tu kuelewa kwamba baraka za Mungu hazina majuto. Baraka za Mungu zinakuja na mfululizo wa mvua, mvua ya utulivu na mfululizo wa upepo mzuri wa utulivu, sio wa ghasia, sio wa maangamizo, sio wa mateso, mpaka utakapofikiria hatima ya utukufu wa Mungu. Ndio Mungu sasa akaja kutambua sasa mwanadamu akiahidiwa kitu na Mungu, kuna wakati shetani anayumbisha imani yake. Kwa hiyo anasahau kwamba Mungu alimwahidi. Mungu akatambua sasa ya kwamba ili aweze kwenda na mwanadamu lazima afanye naye agano, na ili agano lazima liwe la damu. Kupitia Mwanzo 17:1 mpaka 19, Mungu akaja kwa Ibrahimu akamwambia utapata mtoto kupitia viuno vyako, lakini Lirobosikiria bakora bazaya. Yesu, pita kwa damu yako. Hakuna nguvu inayoweza kushambulia macho, hakuna nguvu inayoweza kushambulia huduma, hakuna nguvu inayoweza kushambulia majira, hakuna nguvu inayoweza kushambulia kusudi lako kwenye maisha yetu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila nguvu inayotumwa kwenye vipindi hivi ili anavyotazama mtu akate tamaa, naachilia damu ya Yesu Kristo, uzima wa Kristo. Shetani hauna mamlaka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Naachilia damu ya mwana kondoo ikazidi kupita na kutawala katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini na kushukuru. Amen. Mungu anapokuja kukupa ahadi, alitambua ya kwamba mwanadamu ni mwepesi kusahau, na sio tu mwepesi, shetani huingia na kumkatisha mwanadamu tamaa, huachilia mapepo ya kuleta hasira, uchungu, maumivu, majuto, kukata tamaa na kumchukia Mungu badala ya kumsubiri na kumpenda Mungu. Kwa Mungu akaamua kufanya agano na Ibrahim pale Mwanzo 17, akafanya agano na kina Ibrahim sasa. Lakini pia unakumbuka mahali baada ya agano lile ya kwamba atakuwa akienda akabadilishiwa mfumo sasa kwamba vijana wote wa kiume watakuwa wakitahiriwa, wakikatwa govi zao. Ndipo hapo agano lilipoanza. Mungu alikuwa na sababu ya kwamba yupo mtoto wa kiume naye atakuja kupitia agano hili. Kwa hiyo kadri agano hili linapoendelea mpaka huyu anapokuja, mwendelezo utatokea. Kwa hiyo litafanyika lile agano ili kila mnapofanya unikumbuke nilikuambia. Na unakumbuka sasa Mwanzo 21 hapa ndipo Isaka anakuja kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunachopaswa kujifunza hapa ni nini? Tunachopaswa kujifunza hapa ni kwamba Mungu anapokutazamisha kwenye ahadi zake, kwenye kusudi lake ndani ya maisha yako, maana yake kuwa na uhakika juu yake, muamini yeye, atafanya. Akiletwa Lutu, kataa, kiri kwa kinywa chako, maana Lutu sio mzao katika kiuno chako. Lutu ni mtoto wa ndugu yako. Akiletwa Eliezeri, kiri kwa kinywa chako, msaidie, lakini kiri kwa kinywa chako ya kwamba yupo Isaka bado anapaswa kuja. Akiletwa Ishmaeli, tambua hiyo njia mapema, maana Ishmaeli anaweza kuja kukupa majuto. Niliwahi kuomba maombi fulani yanayohusiana tu na huduma, nikawa nawaombea watu fulani ambao niliona kidogo walikuwa kama wanajikoroga, wanaleta kunikoroga na mimi. Ghafla nikaona malaika ameshuka anawakaribia na kuwaambia, mliletewa Isaka mkamfukuza wenyewe, sasa mnalia nini? Mliletewa Isaka baba zenu wakamfukuza. Maana yake Mungu anaweza kumleta Isaka. Mungu anaweza kumleta mtu kwenye maisha yako, ukamwona ni mtu wa kawaida sana, kumbe Mungu amekuletea Isaka wa kukufikisha kwenye mapenzi yake. Kumbe Mungu amekuletea Yusufu wa kukufikisha kwenye mapenzi yake. Kumbe Mungu amekuletea Daudi wa kukuondolea roho mbaya ndani yako, lakini ukashindwa kumthamini. Ni bora tukarudi mbele za Mungu akatusaidia upya. Thamini sana kuwa sasa, amsha, fungua macho yako sasa, ili haya yasipotee kwenye maisha yako. Rudi mbele za Mungu, maana kuna uwezekano wa Mungu kukuvusha, kuna uwezekano wa Mungu kukutetea, kuna uwezekano wa Mungu kukuinua upya. Asanteni sana, ubarikiwe na Bwana Yesu. Basi usisahau kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako, lakini pia kutusaidia kusambaza ujumbe huu ama linki hii ikawe kama mchango wako mbele za Mungu, ya kwamba na wewe uliwahi kuhubiri Injili. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale wote pia wanaojitoa kwa kujisikia ndani yao, wengine hata hatujawaambia, lakini ya kwamba kusudi tu huduma hii izidi kusonga mbele na Mungu akazidi kuwatetea, akazidi kuwapigania, akazidi kuwafungua, na utukufu wa jina la Yesu Kristo ukajidhihirisha kwenye maisha yako. Asanteni sana na Mungu awapiganie. Amen.